Naitwa Dr. Elibariki Ruben Mwakapeje. Nafanya kazi Shirika la Kilimo na Chakula la Umoja wa Mataifa, yani FAO, kama mratibu wa masuala ya antimicrobial resistance, yani usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Leo tupo hapa Dodoma kwa ajili ya mafunzo kwa waandishi wa habari juu ya masuala haya ya usugu wa vimelea dhidi ya vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, ili tuweze kuwapa elimu hii waandishi wa habari siku moja kabla ya wiki ya kuadhimisha utoaji wa elimu kwa umma kwa ujumla wake kwenye masuala haya ya AMR, ambayo hiyo wiki imeamuliwa kimataifa kwa duniani kote tarehe 18 mpaka tarehe 24 ya mwezi Novemba inakuwa tunaadhimisha kitu tunaita World Antimicrobial Awareness Week. Kwa hivyo sisi tukaona leo siku moja kabla tukae na waandishi wa habari tuwaeleze ukubwa wa hili tatizo hapa nchini na waelewe kwamba tunavyosema usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ni nini, ili sasa tunapoadhimisha hiyo wiki kuanzia kesho tarehe 18 mpaka tarehe 24 Novemba, iwe waandishi wa habari kila mmoja kwenye chombo chake aweze kuelewa kwamba inahusu nini. Lakini pia kuna kazi mbalimbali ambazo sisi kama FAO tunashirikiana na serikali katika kuzitekeleza kwa maana hiyo ya kuelimisha umma juu ya swala hili. Kwa hivyo tukaona waandishi wa habari kama wamejua ni nini, watasaidiana na sisi tutakapokuwa tunaadhimisha hii wiki kwa kufanya zile shughuli mbalimbali tutakazo tunafanya nchini kote, ili kuweza kufikisha ujumbe sahihi kwa umma na hatimaye waweze kuelewa kwamba wao pia kama jamii, kama umma, wajibu wao ni nini, kwa sababu ili tukabiliane na tatizo hili tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja, kwa maana ya kwamba mashirika ya kimataifa lakini pia na serikali pia kufanya kazi pamoja kwa maana ya wataalamu wa sekta mbalimbali, sekta ya afya ya binadamu, wataalamu kutoka sekta ya afya ya mifugo, wataalamu kutoka sekta ya mazingira, lakini pia wataalamu kutoka sekta ya kilimo kama wataalamu. Lakini mwisho wa siku pia jamii inao wajibu wa kufanya. Kwa hiyo ndio maana tunafikiri kwamba tumechelewa sana, kwa sababu kipindi kirefu kilichopita hatujawa karibu na waandishi wa habari. Kwa sisi baada ya kuona hilo, tumeona sasa tuwalete waandishi wa habari pamoja ili tupeane maazimio kwamba kwa wiki hiyo tutafanyaje kazi pamoja ili umma uweze kupata ujumbe sahihi tunaotaka kufikisha kwa umma. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema zuia, eneza ujumbe, zuia usugu wa vimelea dhidi ya vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Sasa eneza ujumbe, ujumbe huo ni upi? Ndio zile afua mbalimbali tunazotakiwa kuzifanya kila mmoja kwenye nafasi yake, ili kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya kwa kuzingatia kwamba mwisho wa siku tunapunguza ukubwa wa tatizo hili. Tunajua itachukua muda mrefu, lakini tukielewa kwamba tatizo lipo itatusaidia kwamba tunavyozidi kwenda ni namna gani tutaweza tukafikia lengo lililokusudiwa, kwamba wote tuweze kuwa na uelewa wa pamoja na hatimaye tuweze kukabiliana na usugu wa vimelea vya maradhi dhidi ya dawa.
Jina naitwa Suma Jairo, ni mfamasia natoka Wizara ya Afya, kitengo cha huduma za dawa. Tumekutana kuweza kuweka kuelimishana, kueneza elimu kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Hivyo basi tungependa kutoa rai kwa waandishi wa habari kuweza kutoa elimu kwa wananchi kufanya matumizi sahihi ya dawa. Pale ambapo wanapoona kwamba wanaumwa, wanatakiwa wafike katika vituo vya afya kuweza kupata huduma kwa kupimwa vipimo na kuhakikisha kwamba inabainika ugonjwa gani unaowasumbua ili kuweza kuandikiwa na kupewa dawa ambazo ni sahihi kulingana na ugonjwa ambao unawasumbua. Hii itasaidia kupunguza matumizi holela ya dawa. Vile vile tungeomba itolewe elimu kwamba watu wasiuziwe dawa bila kuwa na vyeti vya kutoka kwa daktari. Hii itasaidia kupunguza matumizi holela. Vile vile kuna kanuni ambayo imesha Iliyosainiwa ya mwaka 2020 ya mwaka 2020 inahusiana na namna nzima ya usimamizi wa vyeti vya dawa, prescription handling. Hivyo inaelekeza watu kufuata taratibu za kununua dawa kwa kufuata vyeti ambavyo vile watakuwa wameandikiwa na madaktari, na wale wanaouza kutoa dawa za vyeti kufuatia vyeti vile ambavyo jamii itakuwa imeandikiwa kutoka hospitali. Hii itatusaidia kupunguza matumizi holela ya dawa, hususan kwenye swala zima la usugu wa dawa ambao unaendelea, usugu wa vimelea ambao unaendelea dhidi ya dawa. Naomba.
Tabetha Dugange, nimetokea ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninahusika na mambo ya uratibu. Ninaratibu sekta ya mifugo kwa habari ya kwamba masuala yote yanayohusu mifugo ninayawasilisha kwa kupitia hiyo ofisi ya Rais TAMISEMI, kuwaunganisha na mikoa pamoja na halmashauri zilizopo nchini. Swala la usugu wa vimelea ni swala ambalo lina tatizo kubwa, lina changamoto kubwa, kwa sababu tunakuta kwamba watu wanaweza kutumia bidhaa ambazo zimetokana na mifugo au mimea na kuweza kuto kupata suluhisho la uponyaji. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanaugua hawawezi kupona kwa sababu vile vijimelea vimeshakuwa sugu. Kwa hiyo ni nini sasa kifanyike? Tunatakiwa wote kwa pamoja tuweze kukaa na kuweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza kutatua. Kwa mfano, watu wa lishe wangeweza kuweza kusaidia jamii isiweze kupata yale magonjwa ambayo yanaweza kusababisha magonjwa yakawepo. Kwa mfano, kuna magonjwa ya kansa, magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya kisukari. Unaona, badala ya kuanza kutumia dawa na kuweza kupata ile usugu, unakuta kwamba wangeweza watu wa lishe wakaeneza ile elimu kwa jamii, jamii ikasikia, wakaweza kuweka vyakula katika hali nzuri na jamii ikaweza kupona. Tukienda kwa habari ya watu wa elimu, watu wa kilimo, watu wa kilimo wangetakiwa waweze kutumia zile organic farming. Kuna njia za asili, kuto kutumia madawa kwa wingi, kutumia samadi, kutumia vitalu nyumba. Vipo vitalu nyumba ambayo magonjwa, yani mimea ile ikipandwa katika vitalu nyumba, unakuta kwamba wadudu hawezi kushambulia yale mimea iliyopo. Kwa hiyo hutumii tena zile dawa ambazo zinaweza kusababisha shida katika mwili wa binadamu. Lakini pia tukienda kwa wafugaji, Wizara ya Mifugo ikasisitiza hakika kwamba wafugaji wasiweze kuwatibu mifugo yao wenyewe, wasitumie jukumu lile, yani wataalam peke yao waweze kuzingatia kutibu, na wale wafugaji ambao wanatumia dawa wasiruhusiwe, kwa sababu ukitumia dawa ambayo ni underdose unajikuta kwamba vile vijimelea vinaota usugu. Tukienda kwa upande pia wa watu gani, watu ambao ni wataalamu wa afya. Wataalamu wa afya pia unakuta watu wengi, jamii nyingi hawaendi hata hospitalini, hawamkonsulti mtaalamu, wanatumia tu wenyewe dawa nyumbani, wanakunywa aspirin, wanakunywa. Sasa baadaye unakuta kwamba vimelea vimekuwa sugu, wakienda kutibiwa sasa unakuta mwili umesha kakamaa, haukubali tena kuweza kurespondi katika dawa, haujibu tena. Kwa hiyo ni muhimu sana jamii ikaelimishwa katika hilo. Ninashukuru sana, badala ya kwenda kuzuia magonjwa, tuzuie sasa kabla magonjwa hayajatupata. Asanteni sana.
Mi naitwa Eric Venant, ni mtendaji mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la Rollback Antimicrobial Resistance Initiative, kwa kifupi RBA Initiative. Nafikiri tumekuwa hapa kama sehemu ya kuelekea kwenye wiki ya maadhimisho ya kuongeza uelewa kuhusiana na tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa.
ambayo inatarajiwa kuanza hapo kesho tarehe 18 hadi tarehe 24. Kwa hiyo kidunia, lakini pia kitaifa hapa kutakuwa na shughuli mbalimbali. Na sisi kama shirika lisilo la kiserikali tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali hasa zinazolenga kuongeza uelewa kwa jamii na kwa makundi mbalimbali ikiwemo watoa huduma za afya, kundi la wanafunzi mashuleni, kuwajengea uwezo waweze kuwa mabalozi kwa jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa sehemu ya kusaidia mpango mkakati wa taifa wa kupambana na tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa ambao ni wa mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Lakini pia juhudi hizi pia nafikiri zinaunga mkono mpango mkakati pia wa kidunia, yani Global Action Plan on Antimicrobial Resistance. Na leo nafurahi kwamba kumekuwa na mafunzo na nilikuwa mmoja wa wawezeshaji. Mafunzo haya yakiwalenga waandishi wa habari, kwa sababu tunaamini sasa ili elimu iweze kufika, na kwa kuwa tatizo hili linachangiwa na tabia mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini kwamba waandishi wa habari ambao wamepokea mafunzo leo watasaidia kushare message ambazo zitaweza kusaidia sasa kuongeza uelewa kwenye jamii ili watu waweze kubadilika na kuchukua tabia na kuacha mazoea ya matumizi ya dawa kiholela bila kutafuta na kufuata ushauri wa wataalamu wa afya katika sekta zote, kwa maana ya sekta ya afya ya binadamu, wanyama na hata mazingira, kama mlivyosikia kwamba tatizo hili linahusisha dhana ya afya moja kwa kuzingatia sekta zote hizi. Na labda wito wangu kwa jamii ni kwamba ni kujikinga katika kuendelea kuchukua hatua za kujikinga na magonjwa ili kupunguza matumizi ya dawa. Hatua kama za unawaji wa mikono na kuendelea kuzingatia ushauri wa wataalamu wa afya, kukamilisha dozi pale kama ambavyo inaelekezwa. Na sisi tunaamini kwamba kama kutakuwa na tabia kuendelea kutafuta na kufuata ushauri wa wataalamu, basi hata matumizi yasiyo sahihi ya dawa zote na hasa dawa zinazotolewa kwa cheti cha daktari yatapungua. Kwa hiyo tunaungana na mashirika yote duniani, shirika la afya duniani WHO, shirika la mifugo na chakula FAO, shirika la wanyama OIE na shirika la mazingira UNEP na wizara zote ambazo kwa hapa nchini katika maadhimisho ya wiki, na tutakuwa na shughuli mbalimbali kama shirika hapa Dodoma katika kuongeza uelewa kwa kushirikiana na wadau wote mbalimbali. Asante.
Aidha, nishukuru shirika la kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kuwezesha kufanikisha warsha hii muhimu. Nimefahamishwa kuwa swala la usugu wa vimelea vya magonjwa unatokea pale ambapo vimelea kama bakteria, virusi na vinginevyo haviwezi kutibika tena kwa dawa ambazo zimekuwa zikitibika, na hivyo huhitaji dawa za ziada ili kuweza kutibu, ambayo inapelekea kuongeza kasi ya kuenea kwa magonjwa, kwa sababu magonjwa usipoyatibu vizuri basi yanakuwa yanaenea, lakini makali ya ugonjwa vile vile yanaongezeka na hatimaye inaweza kusababisha vifo, lakini na hasara, kwa sababu unapotumia madawa mengi kwa ajili ya kutibu ugonjwa mmoja inakuwa ni hasara kwa serikali, lakini na kwa jamii, kwa mtu mmoja mmoja. Hivyo basi hakuna shaka usugu wa vimelea vya magonjwa unahitaji wataalamu na wadau kutoka sekta mbalimbali, hususan sekta ya afya ya binadamu, wanyama na mifugo, na mimea na mazingira kufanya kazi kwa pamoja ili kila mmoja achukue hatua katika eneo lake. Inafahamika kuwa ushirikiano wa wataalamu wa sekta za afya ya binadamu, wanyama na mazingira katika kukabiliana na tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa hivi sasa ni ajenda ya dunia. Na ndio maana tunaona kwamba kumekuwa na wiki kabisa kwa upande wa dunia kwa ajili ya kujenga uelewa kuhusu masuala haya ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya madawa. Kwa hiyo sio Tanzania peke yake, lakini dunia nzima kwamba hili swala lina kipaumbele.